Wa Ta'ala alipotuweka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora ambao umeteuliwa kutoka kwa watu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, nyinyi ni kwa sababu mnakatazana mabaya na mnaamrishana mema na mnamuamini Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tazama Uislamu ulivyotaka tuishi, tazama na Waislamu wanavyoishi leo. Tara al-ajab kulla al-ajab, utaona kila aina ya maajabu, kwa sababu hatushuhudii leo isipokuwa Muislamu anasimama na kusubu na kumtukana Muislamu mwenzie, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam katufundisha namna ya kuishi kwa tabia njema. Sisi tunatumia mimbari ya Mtume huyo huyo kusimama na kumsema vibaya Muislamu mwenzio. Unasimama katika mimbari ya Mtume huyo huyo kusema aibu za Muislamu mwenzio. Unasimama katika mimbari ya Mtume huyo huyo kuuficha uadilifu ambao ni amri kwako kama Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni, sio ombi, ni amri, muwe waadilifu na muishi kwa wema. Leo hii ile amri ya Mwenyezi Mungu tumeichukua ikawa ni ya kwetu sisi. Mtu anafanya uadilifu kwa mtu anayempenda, asiyempenda hawezi kumfanyia uadilifu. Lakini Mwenyezi Mungu kwenye uadilifu hakusema usiyempenda una haki ya kumnyima haki yake, hapana. Mwenyezi Mungu kakwambia fanya uadilifu iwe itakavyokuwa, na uadilifu hasa uliokolea wenyewe ni kumpa haki yake yule wewe usiyempenda. Humpendi sawa, lakini haki ni yake, mpe. Hapa ndipo tunapokwama. Hapa ndipo Waislamu tumezichukua sheria za Mwenyezi Mungu tukazifanyia modification, tukawa tunazitumia tunavyotaka sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote miongoni mwenu ambaye atakaa anafuatilia na kuzitangaza aibu za mwenzie, za ndugu yake Muislamu, tattabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu na yeye atazifuatilia aibu zako, wayafdahu walau fi jawfi baiti, na Mwenyezi Mungu atakufedhehesha japo mbele ya nyumba yako. Lakini kwa sababu leo sisi tunaishi tutakavyo, hii amana tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuijui thamani yake. Amana ambayo ilimfanya Mtume akapigwa, amana iliyomfanya akang'olewa meno, amana ambayo maswahaba wameijenga amana hii, wamejenga jengo hili kwa nyama na mifupa na damu zao. Leo tunaona kama ni kitu cha kawaida sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehama katika mji wa Maka kwenda Madina kwa hali ya kutoroka, anatafutwa. Makuraishi wa Maka wanatangaza kwamba atakayetuletea kichwa cha Muhammad, awe hai amekufa, atakayetuletea Muhammad atapata ngamia 100. Hiyo ndio ilikuwa nini tuzo ya kumuua Mtume. Amekwenda anajificha, hakuna zaidi ya Abu Bakar ni Siddiq aliyekuwa naye na yule aliyekuwa akiwaongoza njia. Wanadamu kama wanadamu ambao wameletewa wao hiyo amana hawakuweza kumsaidia Mtume. Amejificha katika pango, akiwa na sahibu yake. Viumbe ambao si binadamu ndio waliokuja kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujajua thamani ya amana hiyo aliyobeba Mtume kutoka nayo Maka kwenda nayo Madina. Kaja buibui kajenga, ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, anahifadhi yule mtu ambaye amempa amana aifikishe kwetu sisi. Buibui alijua thamani ya Mtume, leo sisi hatuijui thamani ya Mtume. Akaja njiwa akataga yai. Yote haya ni kumhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kabeba ujumbe ambao utakaokuja kuing'arisha dunia. Wanadamu wakati huo wanamtafuta ili wamuue, mpaka imefika mahala wamefika Makuraishi kwenye pango. Abu Bakari ni Siddiq anamwambia ya Rasulullah, wakiangalia chini ya miguu yao tayari, wakiangalia chini ya miguu yao wametuona. Anamwambia la takhaf inna Allaha ma'ana, usihofu Abu Bakar, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Katoka Mtume kaingia Madina, jambo la kwanza alilofanya ni kuleta sulhu baina ya Auf na Khazraj, kuondoa ile sintofahamu, kuondoa visasi, kuondoa chuki, ili mji uweze kukaa kwa salama. Leo sisi unamkuta shehe ndio wa kwanza kuuchafua mji kwa fitna. Mtume aliingia akawapatanisha, hawajakuwa Waislamu wengine, lakini wakapatana, wakawa ni ndugu, wakasaidizana. Yote haya ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo amana aliyoibeba. Tazama leo sisi tunavyoishi, Mwenyezi Mungu anasema nini? Kwa mfano kwenye suala la kutoa, Mtume anaulizwa tunatoaje? Aya inashuka, yasalunaka madha yunfikun, wanakuuliza ewe Muhammad watoe namna gani? Qul, sema, ma anfaqtum min khairin, yale ya kheri mnayoyatoa, falilwalidain, kwanza kwa wazazi wawili, wal aqrabina, na kwa watu wako wa karibu. Halafu yanaendelea makundi mengine. Lakini leo unakuta Muislamu anasifika sana kutoa, lakini angalia hali ya mama yake na baba yake. Anasifika sana ujamaa, anatoa sana, mkono wake uko wazi, ndugu yake anaweka viraka. Ni kwa sababu gani? Hatujaibeba ile amana inapotakiwa. Haiwezekani wewe una hali nzuri ya maisha halafu ndugu yako akawa na maisha mabovu. Tunajua ndugu ni mzigo, ni sawa kabisa, ndugu ni mzigo. Hata kama una biashara yako, ukimpa ndugu yako kutoka salama ile biashara ni tabu, lakini si sababu ya wewe kuto kumtendea wema. Tunajua ndugu wanaharibu sana, tunajua, lakini Mwenyezi Mungu juu ya kulijua hilo amekuhusia kumtendea wema. Wema kwa ndugu yako haulingani, au kwa wazazi wako wawili haulingani. Ndio maana hata katika kutoa Mwenyezi Mungu kaweka daraja. Sasa leo mtu anasifika nje kwa kutoa na kusaidia watu, halafu ndani kwake kumeoza, ndugu zake wa familia wanaishi kwa tabu. Yeye kila siku anaonyeshwa kwenye matelevision anawasaidia mayatima, yuko pale na televisheni zinamulika kuwamulika wale mayatima kwamba yeye fulani bin fulani ndio katoa msaada. Hilo kwake ni kheri sana. Hatuishi yale maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuyaishi. Anasifika kwenye matelevision wapi, yuko vizuri sana, na hawezi kutoa bila media. Wale mayatima wakusanywe, wapangwe pale kama mafungu ya ndizi, wanamulikwa na kamera pale, alafu anatolewa mmoja ambaye anajua kusema tunamshukuru sana fulani bin fulani kwa msaada huu na kadhalika na kadhalika. Badala ya wewe kutoa alafu umshukuru Mwenyezi Mungu kakujalia wewe umefikiria kutoa, Umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie kwa kutoa kwako, iwe ni kwa ikhlas. Lakini unaona fahari vyombo vya habari vikikumulika umesaidia. Unachokitaka ni nini? Hufikishi ile amana uliopewa. Unataka wewe uonekane, unataka uonekane huyu ndio fulani bin fulani. Hayo waliyafanya ndugu zangu Waislamu, hata Makuraishi kabla ya Uislamu waliyafanya hayo. Walikuwa wakishindana kuwalisha mahujaji, walikuwa hawana dini, lakini ule ufahari kwamba huyu ndio fulani bin fulani al-Qurashi, huyu ndio anatoa chakula, wamekula leo, zimechinjwa ngamia 200, watu wa Maka wamekula, ni fahari. Sasa yale waliokuwa wakiyafanya washirikina leo ndio yamekuwa katika Uislamu na yanawekwa, yanapewa picha ya Uislamu. Hapo ndipo tulipokosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ukitoa mkono wako wa kulia, wa kushoto usijue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa masimulizi na adha. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu tunaouona katika maisha yetu si Uislamu ambao alituletea Mtume. Sisi tumetengeneza kitu kipya, tumetengeneza kitu kipya, tunajiita Waislamu, tunajifanya Waislamu, tunajinasibisha na Uislamu, lakini Uislamu haumo katika maisha yetu, kwa sababu tumeitupa amana. Ile amana aliyokuja nayo Mtume iliyomtesa kwa muda wa uhai wake mpaka siku anakabidhi amana hiyo mbele ya masahaba, anawauliza mara tatu, ahal qad ballaght, je, jamani nimefikisha? Mara tatu. Halafu baada ya hapo anasema Allahumma fashhad, e Mola wangu shuhudia, nimefikisha. Sisi tuliofikishiwa amana hiyo tunaishije? Leo ndugu hawasemi, shekhe na shekhe hawasemi, madrasa na madrasa wanatukanana, Muislamu na Muislamu wenzie ni maadui, huyu kala cha huyu, huyu anakula riba, huyu anadanganya, huyu anafanya utapeli, huyu anaapa viapo vya uongo kwenye biashara yake. Kila jambo ambalo liliwaangamiza watu wa kaumu zilizopita leo tunalo. Kwa nini Mwenyezi Mungu atupe maisha mazuri? Kwa nini? Hayo hakuna sababu, ni huruma ya Mwenyezi Mungu kwa wanyama na wale wasiokuwa na madhambi miongoni mwa watoto na wacha Mungu wachache waliobaki. Lakini kwa jinsi general ilivyokaa, sisi hatuna sababu ya kushushiwa neema na Mwenyezi Mungu kwa yale madhambi tunayoyafanya. Mtu anaona jambo baya linafanyika, hata kusema hawezi, hawezi. Na hii ndiyo amana aliyokuja nayo Mtume, tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Tusipofanya hivyo, lazima laana itatushukia. Tazama leo jinsi hali ilivyokuwa mbaya, masuala ya ushoga yanavyoenea. Kuna shehe gani anasema? Sasa hivi ukiangalia swala hili linakuja linamiminiwa maji listawi sawa sawa. Kimya, tumekaa kimya. Viongozi wetu wenye sauti ya kuweza kusema kimya, lakini hili swala linatutafuna kimya kimya. Na wallahi wallahi, baada ya miaka usije ukashangaa ndugu yangu Muislamu ukaishi na shoga ndani ya nyumba yako. Usishangae, kwa sababu nahnu naimin, sisi tumelala usingizi, tumelala, hatuna habari dunia inapochafuka. Sisi tumekalia kugombana misikitini, tumekalia kubishana, leo Arafa, kesho hivi. Hayo ndio tunayoyaweza, na mashehe zetu ndio wanatumia pesa nyingi kwenye matelevision kuzungumza hayo. Umma unaoza, hawana habari, hawana habari.
Sasa hii ni amana, hii ni amana alikuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio iliyomfanya akatwe mapanga, hii ndio iliyomfanya afukuzwe, hii ndio ilimfanya akusanyiwe wahuni wamponde mawe katika mji wa Taifu. Hii ndio amana aliyokuwa nayo Mtume, kaja nayo kwetu sisi. Sisi tunaitendea haki kiasi gani? Ndugu zangu katika imani, tutambue kabisa kwamba swala la Uislamu na Waislamu sasa hivi ni vitu viwili vinapishana. Muislamu yuko kushoto, Uislamu uko kulia. Jiulize, toka unaamka asubuhi mpaka unarudi kulala kwenye kitanda chako, umeufanyia nini Uislamu japo kidogo kidogo? Nini umeufanyia Uislamu? Umeamka asubuhi hujamshukuru hata Mungu. Wakati unalala usiku wala hujajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Shetani amecheza na mwili wako usiku kucha. Asubuhi alfajiri inaadhiniwa, huna habari. Tazama na vijana wetu leo jinsi tulivyoacha. Hii ni amana tumepewa na Mwenyezi Mungu. Unakuta leo vijana wanakaa na kompyuta na masimu mpaka inapokaribia alfajiri, yeye anaingia kulala. Na wazazi tupo tunaona fahari, lakini hatujui watoto wetu wanaharibika kiasi gani. Hatujui kwamba latusalunna yawma idhin anin na'im, mtaulizwa siku hiyo kwa neema mlizopewa. Ndugu zangu, hii ni amana, na amana lazima tutaulizwa kwa kile tulichopewa na Mwenyezi Mungu. Na amana iliyokuwa kubwa na neema iliyokuwa kubwa ya kwanza ni neema ya Uislamu. Kabla ya mengine, neema ya Uislamu kwanza. Wewe kama Muislamu umeishije? Jirani yako anasalimika na shari? Ndugu yako Muislamu anasalimika na ulimi wako? Mazingira yaliyokuzunguka wewe yako salama na wewe? Lakini tunaishi kama vile mbuzi. Ukiamka asubuhi unajichunga, ukimaliza huko unarudi, hatuna habari. Leo vijana wetu hawajui hata tarehe ya Uislamu, hawajui chochote. Akili zao, mawazo yao, fikra zao zote zimeishia kwenye social media. Nini kimetokea leo? Nani kavaa nguo gani? Akili zao sasa zinaenda kuwafata wale waimbaji, wale wenye mambo ya ajabu. Wao ndio wanakuwa role model wao, kwa sababu sisi wazazi wao tumeshindwa kumfanya mtume ndio role model wetu. Tumeshindwa kuwafanya wale watu wema waliotangulia ndio kigezo chetu cha kuiga, tumeshindwa. Sasa leo hii watoto wetu wanamuiga sheitani. Sisi pia bado hatujashtuka, tupo kimya. Ndugu zangu, tujue kila pumzi unayoivuta na kuitoa, kila unapolipepesa jicho lako, hesabu haimpiti Mwenyezi Mungu abadan, haimpiti. Pumzi yako moja baada ya nyingine, ujue Mwenyezi Mungu anaihesabu. Macho yako unapoyatumia, jua Mwenyezi Mungu anakuhesabu. Utadanganya watu wote, lakini hilo jicho moja huwezi kulidanganya. Kwa hivyo tuishini kwa jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka tuishi. Tusiende na dini ya kuiga. Wangapi miongoni mwetu hawaingii msikitini mpaka Ijumaa? Wangapi miongoni mwetu tabia yao mpaka wasikie hutuba imeanza msikitini ndio anakimbia? Wangapi? Wangapi miongoni mwetu wanaishi na vimada, alafu yeye anasema mke wangu? Wangapi? Wazazi wangapi mabinti zenu wamewekwa vimada? Hiyo ni amana, na utakuja kuulizwa kwa amana hiyo. Ndugu zangu, tusione hivi vitu vinakaa vimekuja bure. Kila ulichopewa utaulizwa.
Kila ulichopewa utaulizwa, na maswali ndugu zangu yatakuwa magumu, na bahati mbaya majibu yatakuwa magumu zaidi, kwa sababu hukuitimiza amana uliopewa ukaifanya. Kuna mzee mmoja alilazwa hospitali siku tatu, kalazwa hospitali, amewekewa oxygen, anapumulia oxygen. Mwenyezi Mungu kajalia baada ya siku tatu hizo akampa nafuu, akawa yuko vizuri. Anauliza sasa bili ya hospitali, anaambiwa ile oxygen aliyopewa kwa siku moja masaa 24 ni dola 92. Mara ngapi? Mara tatu. Ukizijumlisha alafu ukizigawa kwa shilingi, siku tatu hizo. Sasa anajiuliza, mimi nina miaka 82, nina nini cha kumlipa Mwenyezi Mungu kwa hewa nilokuwa naitumia bure? Badala ya kulipa, yule mzee akaanza kulia machozi. Wanamwambia mzee, usiwe na wasiwasi, hapa hospitali tunao jamaa wa charity watakusaidia. Akasema si swala la kulipa, sijiulizi mimi kulipa, pesa ninayo, hata ingelikuwa mara 10 ya hizi ningelipa, uwezo ninao. Najiuliza kwa gharama hii ya siku tatu imekuwa hivi hivi, mimi namfanyia nini Mwenyezi Mungu kwa neema aliyonipa miaka 82 napumua ninavyotaka? Hiyo neema moja tu ya pumzi. Hivi umewahi kujiuliza? Umewahi Muislamu kujiuliza? Bali sisi tunakula tunashiba, unatoa mbwewe wa hata alhamdulillah kusema kwa riziki aliyokupa Mungu husemi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu kwako wewe huwezi kukamilisha hesabu yake. Leo sisi tunaona kwamba aliyefanikiwa ni yule mwenye mali, mwenye uwezo mkubwa, huyo ndio kafanikiwa, na akili, mawazo, nguvu, fikra zetu zote zimeishia hapo. Watuhibbuna almala hubban jamma, tunapenda mapenzi makubwa sana mali, lakini mali sio kufanikiwa. Waliofanikiwa Mwenyezi Mungu kawasema ni watu wa aina gani? Wale watakaosimamisha swala, wakatoa zaka, wakahiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakaishi kwa wema, wakawa waadilifu, wakawa watu wema, hao ndio waliofanikiwa. Huyu mwenye mali hajafanikiwa, huyu kaendelea, kapata maendeleo tu, na bado yupo kwenye mtihani. Kuna watu wengine mtihani wao ni mali, lakini wao wanaiona ni neema, lakini ni mtihani ule anapewa na Mwenyezi Mungu, ataishije? Ni mtihani. Alikuwa anasalimia watu, anaacha kusalimia watu kwa sababu ana uwezo. Alikuwa anatembelea ndugu, hawezi tena, yuko bize. Alikuwa anafanya haya na haya, alikuwa anakuja msikitini kusali kwa wakati, ameacha. Ukimuuliza, unajua inakuwa niko mbali sana, afu niko bize, atakudanganya, mimi naswali pale ofisini kwangu. Si kweli. Ile ni fitna kapewa ya mali, inampeleka sasa anakotaka yeye. Kuna wengine mtihani wao ni umaskini. Akiwa maskini ndio mtihani kwake, akisubiri amefuzu, akishindwa kuwa na subira ameangamia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maisha haya Mwenyezi Mungu kayagawa. Asiyekuwa na hili Mungu atampa hili, mwenye hili kalikosa hili. Unaweza ukawa na mali ukakosa watoto, unaweza ukawa na watoto wengi sana ukawa huna mali, unaweza ukapewa mali, ukapewa watoto, ukapewa mke mzuri, ukakosa afya. Yote haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya. Kwa hivyo tuzitizame neema za Mwenyezi Mungu, tujue kwamba Uislamu huu ni amana tumepewa, na amana hii tutakuja kuulizwa kila mmoja kwa wakati wake. Hawezi kuulizwa shekhe au ustadhi au maalim peke yake, hapana, sote.
Sote tutaulizwa kwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.